Tajiri na mwekezaji wa Simba wa muda mrefu ambaye kwa sasa ni rais wa heshima wa klabu hiyo, namzungumzia Mohamed Dewji hapa akitanabaisha na kuweka wazi juu ya maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa robo fainali mkondo wa kwanza dhidi ya Ahli Football Club ya pale nchini Cairo, ambapo mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 29 ya Machi 2024. Ni mechi ambayo itapigwa majira ya saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania. Na Mohamed Dewji katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na Simba inapata ushindi kwenye mchezo huo, amewatoa wasiwasi na amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa Simba ambao mara nyingi wamekuwa wakisupport klabu hiyo popote pale ambapo anakwenda kucheza. Na nini hasa ambacho Simba Sports Club wanakitaka msimu huu ni kuhakikisha tu wanatoa taji la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Hapana shaka kila mmoja anafahamu uwezo walionao Simba Sports Club na Ahli Football Club ni vilabu viwili tofauti ambavyo vina uwezo wa mbingu na ardhi. Tunafahamu vyema uwezo waliokuwa na Ahli, tunafahamu vyema uwezo waliokuwa nao Simba Sports Club. Lakini mbali na hilo, huyu rais wa heshima wa klabu ya Simba ameweka wazi mipango ya Simba Sports Club katika kuhakikisha wananasa saini za baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika ligi tofauti tofauti barani Afrika, lakini pia ligi za nje, hususan wachezaji kutokea pale nchini Ufaransa. Ni wachezaji gani hasa ambao wanataraji kutua katika viunga hivi vya wekundu wa Msimbazi Simba? Hapana shaka ni taarifa ambazo kila mmoja anahitaji kuzisikia na kuzipatia ufafanuzi wa kina leo hapa katika kitovu hiki cha michezo nchini. Nazungumzia Ochu TV, utapata yale ambayo ulikuwa uyafahamu, yale ambayo ulikuwa yajui, na kitu ambacho ningependa kukujuza ni namna ambavyo Simba Sports Club imejiandaa vema, imejiandaa, imejidhatiti kabisa kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano hii. Na huyo si mwingine ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, moja kati ya watu muhimu sana katika maendeleo ya soka hapa nchini, moja kati ya watu ambao wamelisaidia taifa katika kusonga mbele kisoka. Kiasi cha fedha ambacho ametumia ama anaendelea kukitumia ndani ya klabu ya Simba ni tishio, na hapana shaka anatangaza ya kwamba ni hasara tu ambayo anaipata katika klabu hiyo. Of course zinaweza zikawa ni taarifa za ukweli, zinaweza zikawa taarifa ambazo zina uhalisia ndani yake. Binafsi anazungumza ya kwamba hakuna biashara ambayo haina faida, kila biashara ina faida, kila biashara ina matunda yake. Kwa hiyo anachokifanya Mohamed Dewji, pengine matarajio ambayo alikuwa anategemea kuyapata ni tofauti na vile ambavyo au tofauti na kile ambacho kikipatikana mpaka sasa hivi. Anasema ni takriban bilioni 51 zimeteketea katika kuihudumia na kuendesha Simba Sports Club. Pengine ni taarifa ambayo ina ukweli na ina uhalisia kiasi gani? Mtazamaji wa Ochu TV, tutapiga hesabu hapa hapa tangia ameichukua Simba Sports Club hadi hapa ambapo sasa hivi walivyo, ni kitu gani hasa ambacho kimebadilika na of course ni kitu gani hasa ambacho pengine watu wanaweza kusema ni kwamba yes, yeah, haya ni matumizi makubwa ya fedha, ni kiasi kikubwa cha fedha, watu wakawa wame appreciate, wakawa wame recognize, lakini pia wakawa wame admire kile ambacho kimefanywa na Mohamed Dewji. Mara nyingi amekuwa ni kiongozi wa mpira ambaye anaupenda mpira na anaipenda.